Kama kuna watu waliuchukia umaskini basi ni Amani. Amani aliuchukia sana umaskini, japo umaskini ulionekana kumpenda yeye. Kwa sababu licha ya kupambana sana, bado Amani aliendelea kuwa maskini wa kutupwa. Sababu hiyo ndiyo ikamfanya Amani kuchukua maamuzi magumu ambayo laiti kama angejua, sidhani kama angeyachukua. Maamuzi yale yalikuwa ni kwenda kwa mganga ambaye Amani alielekezwa kwenda, na aliambiwa mganga yule ni bingwa wa matatizo yote. Hivyo Amani akaenda na kumweleza yule mganga kuwa shida yake ilikuwa ni kupata mali, na si kupata mali tu, bali alihitaji kupata mali nyingi ambazo zingemfanya aheshimiwe na watu wote. Yule mganga kusikia vile akamweleza Amani kuwa kama kweli anataka kuwa tajiri basi kuna sharti la kufuata, na sharti lenyewe lilimtaka Amani awe analala makaburini siku zake zote za maisha yake. Sharti lile lilionekana kumshtua sana Amani, ambaye mwanzoni alionekana kusita, lakini kutokana na maneno yale ya yule mganga ikabidi akubali. Sina msaada wowote ule kwako, kama sharti dogo kama hili hautaweza kulifanya, yule mganga alimweleza Amani, ambaye hakuwa na jinsi zaidi ya kukubaliana na sharti lile gumu. Siku ya kwanza Amani anakwenda kulala makaburini, aliamua kwenda mapema ili kabla ya giza kuingia, ili awe ameanza kuyazoea mazingira wakati giza litakapokuja kuingia. Usiku nao haukuchelewa, kwani uliwadia mapema na moyo wa Amani ukawa na woga sana, lakini hakuwaza kuacha kutimiza kile kilichokuwa kimempeleka kule makaburini. Kwa umakini sana Amani akapanda juu ya kaburi moja alilokuwa amelichagua kwa ajili ya kulalia, kwani ndiyo masharti ya mganga yalivyokuwa yakimtaka afanye hivyo, kulala juu ya kaburi. Kisha akatandika shuka aliyokuwa amekwenda nayo na akajilaza juu ya ile shuka. Hazikupita hata dakika tatu, usingizi mzito ukawa umemchukua Amani ambaye alilala fofofo hadi pale alipokuja kushtuka baadaye sana. Amani hakushtuka kwa sababu za kawaida tu, bali Amani alishtuka baada ya kuanza kusikia sauti za kama watu wakichimba ardhini hivi. Shingo ya Amani ikaanza kujigeuza na kuyaruhusu macho yake kuangaza eneo zima la pale makaburini ili kuona ni wapi kelele zile zilipokuwa zikitokea. Ndipo Amani akawaona watu kadhaa wakiwa wamesimama pembeni ya kaburi moja, na wengine walikuwa wameshikilia majembe na makoleo, na zoezi lililokuwa likiendelea mbele yao ilikuwa ni la ufukuaji wa kaburi. Kuona vile, Amani akajilaza chini tena kwa kutulia tuli ili asionekane, japo hakuacha kuendelea kuwatazama watu wale. Baada ya muda kidogo kupita, ndipo akawaona wale watu waliokuwa wamesimama wakilisogelea lile kaburi na kuinama, na kisha wakawa wanapokea kitu kutoka mule ndani ya kaburi. Amani kuona vile akaamua kukaza macho yake vizuri ili kuona ni nini kilichokuwa kinapokelewa na wale watu. Ndipo akawaona wale watu wakipokea maiti, na kwa jinsi ilivyoonekana ile maiti haikuwa ni ya muda mrefu tangu kuzikwa kwake, kwani ndiyo kwanza ngozi ya mwili wa ile maiti ndio ilikuwa imeanza kubanduka na kuiacha ile ngozi ya ndani ya mwili wa mwanadamu ile yenye rangi kama nyeupe hivi. Wale watu wakaiweka ile maiti chini, kisha jamaa mmoja aliyekuwa mwenye mbavu hivi akachukua panga na kuanza kuukata mkono wa ile maiti hadi ukakatika. Hakuishia hapo, kwani alifanya hivyo na kwenye mkono wa pili, na baada ya kumaliza kuukata alihamia kwenye miguu ambayo nayo alianza kuikata. Amani alijikuta anashindwa kuvumilia kutazama tukio lile, kwani alianza kujihisi kutapika, na alivyotaka kujizuia alishindwa, hivyo akajikuta anaanza kutapika sana. Kitendo kile cha kuanza kutapika kikawafanya wale watu wamsikie, na jamaa mmoja akawa amemulika na tochi usoni. Kuona ameshaonekana, Amani alianza kukimbia. Wale watu nao hawakutaka kumwacha Amani aondoke kwa wepesi vile, kwani nao walianza kumkimbiza bila kuchoka. Muda huo wakati Amani anakimbizwa ilikuwa ni majira ya kama saa 8 za usiku hivi. Usiku ambao Amani alionekana kutokuogopa hata kidogo, kwani alihitaji kuyaokoa maisha yake kwanza kutoka kwa wale watu waliokuwa wakimkimbiza. Na lengo lao lilionekana fika kuwa lilikuwa ni kumdhuru kama si kumuua kabisa. Akiwa anakimbia, Amani alifika kwenye barabara kuu ya lami.
Toka makaburini kule alikokuwa na akawa anataka kuvuka, lakini hata kabla hajamaliza kuvuka, bila kutarajia, alishangaa linatokea gari kusikojulikana na kumgonga. Na kwa kuwa Amani hakutarajia kutokewa na tukio lile, alijikuta anakwenda kuanguka mbali sana na kuumia vibaya mno. Hazikupita hata dakika mbili, Amani akawa amepoteza fahamu. Kesho yake asubuhi mida kama ya saa 5 hivi, Amani alizinduka, ila cha kushangaza alizinduka na kujikuta akiwa ndani ya chumba chake amelala kitandani. Na alipojitazama vizuri, aligundua kuwa hakuwa na kovu hata kidogo. Yaani ni kama vile hapakutokea ile ajali aliyoipata usiku wa jana yake. Kitendo kile cha kujikuta akiwa mzima wa afya tena bila kuwa na kovu lolote lile kukamfanya Amani awaze sana. Ila mawazo yale yalikuja kukatika baada ya kuona begi kubwa likiwa chini ya kitanda chake. Kiuhalisia begi lile Amani hakulifahamu. Hivyo likampa mawazo mengine ya kuwa lile begi litakuwa limetokea wapi, ama ni nani aliyekuwa amelileta mule ndani. Huku akiwa amejawa na woga, Amani alishuka na kulisogelea lile begi, kisha kwa umakini mkubwa sana akalifungua ili kuona lilikuwa na nini ndani yake. La haula! Amani hakutaka kuamini alichokiona. Ndani ya lile begi kulikuwa na noti za 10,000 10,000 zilizokuwa zimejaa begi zima. Kwa furaha sana, Amani akaamua kuzimwaga zile pesa zote chini ili azitazame kwa umakini. Ni kweli kama alivyokuwa ameziona zile pesa, ndivyo hivyo hivyo alivyozidi kuziona kuwa zilikuwa ni pesa halali kabisa za Kitanzania na zilikuwa zipo tayari kwa ajili ya kutumiwa. Miaka miwili baadaye jina la Amani likabadilika kabisa na kuwa ni jina la mtu aliyeheshimiwa sana kama alivyotaka. Utajiri wake haukuelezeka, kwani alikuwa na pesa nyingi zisizo mfano, pesa ambazo zilitosha kabisa kumfanya afanye chochote kile ndani na nje ya nchi hii. Ila pamoja na yote hayo, maisha ya Amani hayakuwa na furaha sana kama watu wengine walivyokuwa wakimuona. Hasa aliteswa sana na lile sharti la kulala makaburini kila siku. Ni mara kadhaa alishawahi kujaribu kuzungumza na mganga wake ambaye hakuwa tayari kumbadilishia sharti lile. Hivyo ikambidi Amani aishi na adhabu ile hata kama alikuwa hapendezwi nayo. Na ili kurahisisha kazi yake, Amani aliamua kununua moja eneo la maziko na kuwapiga watu marufuku kuzikia pale. Pia akawa anawaruhusu tu ndugu waliokuwa na ndugu zao kwenye eneo lile kuwatembelea ndugu zao tena kwa ratiba maalum. Na kama haitoshi, akaamua kujenga jumba kubwa la kifahari eneo lile ili asiwe anapata tabu usiku muda wa kulala. Pia Amani aliamua kuzungusha fensi kubwa kulizunguka eneo zima la makaburini pamoja na nyumba yake, na akaimarisha ulinzi zaidi kwa kuajiri walinzi waliokuwa wamepitia mafunzo ya kijeshi ili wawe wanalilinda eneo lile kuzuia mtu yeyote asiyehusika kuingia bila sababu za msingi. Amani alijua fika kwa kufanya vile kungezua maneno midomoni mwa watu, lakini hakujali, kwani aliona ni bora vile kuliko kuurudia umaskini wake. Kitu ambacho hakikujua ni kuwa siku zake za majuto zilikuwa zinamnyemelea kwa ukaribu sana. Kwani siku moja akiwa amekwenda klabuni kujienjoy alikutana na mdada mmoja ambaye alitokea kuvutiwa naye sana. Kwa msaada wa walinzi wake, yule binti aliletwa kwake na akamuuliza kuwa angehitaji shilingi ngapi ampatie ili aweze kulala naye, yani kufanya naye mapenzi. Yule binti akamtajia dau lake. Amani bila kuchelewa akampatia yule binti pesa aliyokuwa ameiomba na bonus juu. Kisha akachukua chumba pale pale kwenye ile klabu na kumaliza haja za mwili wake kutoka kwa yule binti, kisha akaondoka zake. Ila tangu atoke kwa yule binti, Amani alikuwa akijihisi uchovu sana, hivyo akawa amewaamuru walinzi wake wamrudishe nyumbani mara moja. Kufika nyumbani akabadili nguo kwa ajili ya kuelekea makaburini kulala, ila alipotazama muda ulikuwa ndio kwanza saa 4 za usiku, muda ambao Amani aliona kama bado ni mapema sana kwenda kulala makaburini. Hivyo akaamua kujilaza kwanza kwenye sofa la sebuleni kuvuta muda kabla ya kwenda makaburini kulala kabisa. Bila kujua usingizi ukampitia Amani ambaye alilala hadi asubuhi, na hakulala tu kikawaida, bali alilala usingizi mzito ambao ulikuja kuisha baada ya kuanza kusikia kelele za walinzi wake wakimuita kwa nguvu sana nje. Kusikia anaitwa kwa nguvu, ndio akaamka na kutazama kilichokuwa kinaendelea. Ndipo Amani akaona moshi mwingi ukiwa umejaa ndani ya nyumba yake, hivyo akanyanyuka na kukimbilia nje, ambako alifika na kushuhudia moto mkubwa uliokuwa umewaka ukiiteketeza nyumba yake. Akiwa elewi hili wala lile, alianza kuwasihi walinzi wake kuuzimisha ule moto, na wakati anaendelea kuwasihi kuuzima ule moto ulioonekana kutozimika hata kidogo, ndipo akili za Amani zikamrejea vizuri, ambapo aliamua kutazama juu angani. Amani aliliona jua lililokuwa limechomoza likiashiria asubuhi ilikuwa imewadia. Kwa uchungu sana, Amani akajikuta akiketi chini na kuanza kulia kama mtoto. Kwa kumtazama haraka haraka, ungeweza kuzani analilia ile nyumba iliyokuwa ikiteketea. Kumbe yeye alikuwa akilia kwa mawazo ya kutokujua ni kipi kingeweza kumtokea baada ya kuwa ameshavunja masharti ya mganga wake. Amani hakutaka tena kubaki pale, hivyo alikwenda na kuchukua gari moja na kuliwasha na safari ya kuelekea kwa mganga wake ilianza. Amani aliendesha gari na kuendesha, lakini cha ajabu ni kuwa hakuwa akifika kule alikokuwa anakwenda. Kwa kawaida Amani alikuwa akitumia dakika 30 tu kwa gari hadi kufika kwa mganga wake, ila siku ile alijikuta anaendesha gari kwa zaidi ya masaa 5 bila kufika alikokuwa anakwenda. Yaani ni kama tu mtu aliyekuwa anazunguka eneo lile lile. Ndipo Amani akagundua kuwa tayari mganga wake alikuwa ameshamtelekeza. Ugunduzi wake ule ukamfanya Amani aanze kulia kama mtoto mdogo, kwani alijua fika kitakachokwenda kumtokea. Amani alitumia miezi 3 tu kufilisika na kupoteza kila kitu alichokuwa nacho tangu siku ile nyumba imeungua. Umaskini aliokuwa akiuchukia sana ukamrudia, na mara hii ulimrudia vibaya sana, kwani watu wengi walikuwa wakimfahamu. Hivyo kila kukicha aligeuka kuwa mada midomoni wa watu pale watakapokuwa wanamuona. Haijulikani ni wapi alipokwenda, kwani baada ya muda kidogo kupita Amani hakuonekana tena. Wapo waliosema kuwa huenda Amani alichukuliwa na mizimu aliyokuwa akiiabudu, na wengine walisema kuwa itakuwa Amani alikwenda msituni na kujiua na mwili wake kugeuka kama chakula cha wanyama. Ila yote hayo hayakuwa na ushahidi wowote ule, ila kitu pekee alichowaachia watu ni fundisho kubwa sana maishani mwao. Fundisho lile la kusema ridhika na ulichonacho, kwani hicho ndicho riziki yako. Huu ndio mwisho wa simulizi yetu ya Amani. Kwa simulizi kama hii na nyingine, na kuomba tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu hii ya Simulizi Plus. Ni mimi mwandishi wako na msimulizi wako Salum Kalase. Tukutane tena siku nyingine kwa ajili ya simulizi nyingine tena. Asanteni.